Waumini wa Kiislamu wanawake katika jiji la Dar es Salaam wamesherehekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, huku wakiwakumbusha Waislamu na wananchi wote kulinda amani ya nchi hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation ambayo imeandaa maadhimisho hayo, Bi Aisha Sururu amesema katika kusherehekea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu na watu wote wanakumbushwa kutunza amani kwa kuwa amani ni miongoni mwa mambo yanayosisitizwa katika dini ya Kiislamu.
Leo siku tukufu ulozaliwa bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumesoma maulidi na baadaye leo siku ya Ijumaa tumefanya na dua ya kuombea viongozi wetu, rais wetu wa jamhuri na rais wetu vipenzi changu mwanangu na mama yangu mpenzi wangu Mama Samia Suluhu Hassan na mwanangu Hussein Ali Mwinyi. Tumefanya dua kubwa kuombea, tuachie Mwenyezi Mungu. Dua zimetembea na tumesimama na wao bega kwa bega.
Sisi kama Waislamu wa Tanzania, siku hii ni siku muhimu kwetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu, swala zima la amani tunataka tulidumishe nchini Tanzania. Ye wao waliishi kwa amani na sisi Waislamu nataka tuishi kwa amani na wasi Waislamu pia. Kwa hiyo kuelekea uchaguzi mkuu tuombe sana jamii, makundi mbalimbali, waliokuwa wanachama na waliokuwa hawana chama. Amani ni kitu cha msingi sana kuelekea uchaguzi.
Lakini pia leo duniani ni siku ya kutoa charity. Sasa jambo la charity ni jambo zuri kwa sababu yako makundi mengi yenye mahitaji. Lakini pia tunawaasa watu ambao wanatoa charity au misaada hiyo kwa watu wafanye kwa ajili ya Mungu, na ndio Uislamu hasa unavyotaka.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu pia walipata fursa ya kuzungumza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wasia wake kwa waumini hao, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa walimwengu, amekuja kuleta kututetea sisi wanawake, kuleta amani na mambo mengi katika dini yetu ya Uislamu. Na yeye ni mtume ambaye amepokea kitabu hiki cha Qur'ani tukufu, ndiyo kitabu chake.
Lakini pia leo duniani ni siku ya kutoa charity. Sasa jambo la charity ni jambo zuri kwa sababu yako makundi mengi yenye mahitaji. Lakini pia tunawaasa watu ambao wanatoa charity au misaada hiyo kwa watu wafanye kwa ajili ya Mungu, na ndio Uislamu hasa unavyotaka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji, humu ndani niko na Onesta Molel, huyu pembeni hapa anafasiri lugha ya alama. Mimi naitwa Emily Lazarus na ninatumia nafasi hii kusema karibu kama ndo kwanza unaungana nasi. Hii ni habari ya kutwa kutokea hapa Channel 10 na mara hii ni